Sogea huku wewe. Sogea hapo babu, wewe unaogopa nini mimi wewe?
Jamangu na dema.
Rudi hapa babu. Vipi bwana?
Safi.
Unaogopa nini sasa? Unaniogopa nini? Sasa nisikilize. Yaani mimi sijaja hapa kwa ugomvi. Alafu ndo maana unaona niko polite sana ni leo. Umenifahamu?
Aha.
Mimi na wewe mara mwisho tulionana wapi?
Kule ilikuwa niko pamoja na mke wangu.
Na mkewa.
Aha.
Siku ile nilimwangalia sana, alafu nikamwambiaje? Ukumbuke au sio?
Aha, sikumbuki.
Umejisahaulisha yani. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi na Mkorwa tuna ugomvi ambao hakuna mtu hata mmoja kwenye dunia hii ambaye anaweza akauamua ama akauingilia. Sawa?
Aha.
Sawa?
Sawa.
Sasa basi, ninachokwambia wewe, kuwa makini sana na mkeo na Mkorwa. Sawa? Kuwa makini sana na mkeo na Mkorwa ili kisije ukuta kama kilichonikuta mimi. Sawa? Mimi nina uwezo wa kumfanya lolote, lakini wewe sijui chochote ambacho, yani sijui kama kuna kitu ambacho unachoweza kumfanya. Sijui umenifahamu?
Aha.
Kwa kuwa makini na nani?
Mke wangu na Mkorwa.
Litakukuta jambo. Litakukuta jambo. Mimi nimemaliza.
Jamangu kuna nini?
Wewe mimi nimekwambia hivyo, kuwa makini na mkeo na Mkorwa, nimemaliza.
Mbona yule kaniambia vile? Na siku ile unapata picha hapa. Kuna kitu kati ya mke wangu na Mkorwa hapa kiatendeka. Na mimi namuona tu yule Mkorwa siku hizi. Akinikuta sijui shemegi yupo, shemegi hajambo, shemegi yupo. Subiri. Subiri. Okota mwana.
Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa, yanafanyika mengi. Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa, yanafanyika mengi.
Ehe, huu mwaka zumari ingia pepo, lakini si tatizo. Haya ni mambo na watu, na kila huyu jamaa itafuta nyayo alipokanyaga, naona ta siipati, kwa sababu huyu jamaa kankaa kama jini wa ruhani, kama lilivyo jinale rohani. Sasa kankaa kama jini wa ruhani, lakini si tatizo. Nataka nifanye sasa maamuzi ya kiume. Ehe. Fanye maamuzi ya kiume saizi, nitajua nifanye vipi, na imani kwa ninavyojikubali mimi sifeli. Ni mawili, acha twende zetu, acha twende zetu, tajua mimi nafanyaje ya mambo. Sitachoka kumlingania huyu jamaa na lazima nimkabili. Ah, toto ndogo tu bwana, nataka niletea vipumbavu. Ndio kefule.
Shemeji. Hamjambo hapa?
Kwema, karibu shemeji.
Salama tupo hapa.
Ah, shakaribia.
Salama.
Ah, vipi?
Kwema.
Naendelea na dobi.
Natia maji kidogo hapa siwaoni.
Ah, mfulia bwana usia. Ha, vipi? Yumo.
Kantoka.
Kankwenda wapi tena?
Kankwenda kwenye pirikaze huko.
Na huyu hatulii. Napita pale maskani hayupo. Kwake hayupo. Simu yake haipatikani. Hata natarudi saa ngapi hapa? Wategemea.
Hapa hata sijui.
Wewe unasemaje kwani? Alafu usinitupie maneno huko babu. Unasemaje?
Unatokaje hivyo alafu mimi hela chai hapa sina. Niachie basi angalau buku mbili bro.
Wewe unajua kiume?
Ndio.
Sasa kama unajua kiume unaombaje hela sasa? Tena kwa mwanaume mwenzako. Oya, hebu nisikilize. Hayo mambo yako mimi ndo sipendagi kabisa, yani sia mind hata kidogo hayo mambo. Sijui umenifahamu. Yaani wewe kazi yako wewe mademu, sijui uvae upendeze, eh? Yaani wachumba huko wewe ndo huelewi. Eti unataka vitu vizuri alafu kutafuta hela ndo huwezi, au sio? Usiniletee hizo pigo. Yaani mimi nitoke nende nikatafute kula nikuletee humu ndani ule na chai pia nikupe mimi. Oya, wewe wa kiume babu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Salama lakini.
Safi kabisa.
Haya sasa ilikuwa namuulizia kijana mmoja hivi, si refu sana, saizi hivi, kisha kidogo lina kifua kifua kama mgongo wa punda hivi. Aitwa Moses. Huyu utampatia wapi saizi? Aka, mbona mshituka hivyo?
Moses.
Moses, Moses ndiye.
Moses. Matatizo gani?
Ah, hakuna tatizo na shida naye.
Moses. Hem, jaribu kwenda hivi nyuma, utaulizia kwa Mama Tobi hapo nyuma, kama hujamkuta hapo, ana mchezo mwingine ya mbali.
Huku.
Ingia hapo nyuma kwa Mama Tobi hapo.
Jamaa yangu huku si kwa fuga mbwa huku.
Shida yako Moses, shida yako nini?
Moses.
Nini? Pata hiyo.
Basi sawa. Haya, asanteni.
Hapo.
Sije kwenda nitafunisha kelbu wewe. Sitakubali hata siku moja.
Yaani wewe muda uliokuwa nao sasa hivi wewe unatakiwa upo darasani unasoma sasa hivi. Sijui umenifahamu? Hatimaye wewe ndo umeamua kuacha shule sasa hivi upo mtaani tu. Au sio? Alafu unakuja wewe brother nige buku mbili sijui buku. Oya. Mimi hizo pigo sitaki ujue.
Sasa bro, nisipokuomba wewe nikamuombe nani mwingine bro?
Kwa kuwa mimi ni bro wako kila kitu ndo nikufanyie mimi, au sio?
Ndio wewe ni bro wangu.
Nisikilize babu, mimi mwenyewe natoka napambana. Sawa, mimi natoka napambana. Nakwenda kutafuta ili mradi mpate chochote kitu. Na wewe ngoa hapo homu, ngoa, ingia maeneo, ingia machimbo, tamba. Tafuta hela ili upate hela kutumia.
Wajua nini shemu? Siku ile tulofuatana pale, mimi nikajibanza sehemu, niliona muongea wewe na yule ni bangi. Lakini sijui nini kilikuwa kiendelea pale wewe na yule. Hasa wewe una nini hasa wewe na yule? Kinachoendelea hasa unachonificha mimi hutaki uniambia.
Hamna kitu shemeji, kwani?
Kipo kitu wewe hutaki niambia shemeji. Kwa sababu siku ile niliona muongea pale, muongea, lakini naona wewe kuna kitu wanificha wewe.
Unajua nini shemeji? Yule mvuta bangi hana maneno mazuri na mume wangu. Kwa hiyo waniona kule mimi ninamfuata. Nataka nimuulize kwani kuna kitu gani? Naona siwaelewi. Lakini ninaenda kule hakuna mbia chochote. Kananiambia wanaume watamaliza nao wanaume. Maana na yeye mume wangu siku hizi naona hata simuelewi elewi, yaona tafurani tu mie.
Mwele vipi?
Yaani naona ndoa yangu iko mashakani shemeji.
Mashakani?
Kila siku maneno yani sielewi hasa.
Mashaka gani hayo shemeji? Mbona nificha ficha hivi?
Shemeji ndio hivyo.
Babu, wewe kama maisha hapa amekushinda wewe jagalolo homu.
Nenda kwa bi mkubwa.
Sema bi mkubwa yenyewe anazingua bro.
Oya wewe bi mkubwa anazingua nini? Yaani bi mkubwa yeye ndo anapambana wewe usome, alafu naleta pigo hizo. Oya. Oya nitachimba na wewe sasa hivi, usilete hizo pigo. Wewe unamwambia bi mkubwa anazingua. Unamwambia bi mkubwa anazingua wakati wewe umeenda umepelekwa shule, umetoroka wewe mwenyewe hutaki kusoma. Unatuiga sisi kaka zako, au sio? Sikiliza nikwambie. Hizo pigo mimi sitaki kabisa na sije nikakusikia tena. Nitakuja kuchimba babu. Alafu kuna yule mjinga mwenzako kaja hapa anasema sijui anakudai. Wewe anakudai nini?
Nani huyo? Mbona mimi simuelewi?
Kuna kile kinini kile sijui kinajiita kikobra sijui kijoka macho kile kinasema sijui kinakudai sijui kaja anajidai anatamba hapa. Anakudai kitu gani?
Kanipa hela. Sema kanipa hela nimenunua simu.
Oa, hiyo simu iko wapi? Mbona mimi sijakuona kuwa na simu wewe?
Bro, si unajua shemeji yako hapo nimempa yule.
Yaani mambo ya kila siku mimi na wewe ndo tunakosana. Wewe umeenda kumzingatia dem simu alafu unaniomba mimi buku hapa. Sasa nisikilize nikwambie. Oya, hii issue ili iishe. Hii issue ili iishe. Nitafutie hela yule bwana mdogo, niletee nimalizane naye. Sawa? Ukizingua sasa, mimi nachimba na wewe na yeye akizingua pia nachimba naye. Sijui tumefahamiana. Oya, timua. Amcha babu. Nenda katafute hela huko. Wewe vipi wewe kila kitu unataka nikufanyie mimi?
Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa.
Hatili walona liwe, mie nantangaza, sitaki nishauriwe, mie nantangaza. Vipi?
Sure.
Safi.
Safi.
Mambo asemaje?
Nzuri.
Moses tampata wapi saizi hapa?
Mzee Silva.
Moses yule pana kijana mmoja hapa abeba nondo na vyuma vile kidogo, ana kifua mrefu mrefu hivi, ana chuchu kama bakuli la kusagia keki.
Utampata hapo nyuma. Maskani hao.
Ah, yu hapa? Haya basi, asanteni. Haya. Huyu hapa huyu. Moses. Jamaa yangu atia kuberi au? Au nini hiyo?
Wewe anakuhusu na nini?
Haya. Sawa.
Unafuata nini?
Ah, nakufuata wewe.
Shida nini?
Haya sasa jamaa yangu, ni natoka huko moja kwa moja nasema sisimami sehemu hajasahau lile nilolikusudia. Nina shida na wewe.
Sema shida yako faster basi.
Shida yangu mie Moses ni kuwa nataka tusaidiane kwenye swala moja na mbili. Na shida yangu inaonila siku nyingi, na shida hii nishahangaika kwa waganga, lakini hata kwa waganga atachelewa.
Babu usizunguke sana basi.
Usiseme hivyo bwana, wanitisha na Moses bwana.
Wewe unazunguka sana tatizo. Ongea shida yako chapa.
Makoroma kama ule sigara ya heha. Nisikilize basi.
Nakusikia, sema.
Nataka unisikilize haya matakwa yangu na wewe utaje yako, mimi na wewe tujue tutafanya vipi, lakini unisaidie juu ya hili nisijefeli. Kuna kijana mmoja hapa hapa katika huu mji wetu, nzuri tu wa rangi jeupe, toto la kimanga, lakini ni mshenzi. Kukuta kwenye chungu mimi namwaga yule, achukua sifuria henda haiosha. Nataka huyu jamaa tukankabili iwavyo vyovyote. Shida yangu mie ni upate japo mkono tu, uje uniambie mkono wewe huu utakuwa nisharizika.
Ah, wewe tatizo unaongea sana. Tembeza kibunda hapo mwanangu, sio kazi yote tunafanya.
Kibunda nini?
Wewe kibunda ukijua.
Ah.
Sawa, kama utakinambia, lakini sikiliza, mimi nalo kushauri shemeji yangu hapa utoke, kwa sababu moja mimi namjua Amkorwa kwa kusema hivi, Amkorwa kweli ananongwa. Hapo utoke ende kwa wazee wake ueleze kwanza, pengine aidha akaikwa chini, lakini kwa wewe tu Amkorwa ananongwa. Fanya jambo siku moja hapo utoke uende kwa wazazi wake ueleze vitu ambavyo anakufanyia Amkorwa. Au kushai kutoka wewe?
Sijawahi kwenda kwao.
Kibunda ndo ukijue sasa, nakwambia kibunda tayarisha kwenzi hapa.
Pesa.
Eh, pesa. Fanya chapu sape hapo ile kama kawaida.
Hilo mimi nalijua kwa sababu siku hizi cha bure hakipo eti. Cha bure shikamoo, na hiyo shikamoo wengine wakwambia ni kelele, heshima pesa.
Fanya mbio.
Sasa pesa si tatizo wewe, kiasi gani uweze nifanyia hili jambo langu?
Wakikuangalia huna pesa. Kama jiwe tatu hivi ukipunguza hapo at least nipate jiwe mbili tu.
Jiwe?
Eh.
Jamaa, jamani changa. Jiwe.
Wewe jiwe haujui eh.
Jiwe nalijua.
Sasa sikiliza basi usicheke sana. Mimi nakwambia fanya makimba hapo ile 200,000, fanya mbio chapu. Mimi kazi yako naifanya namaliza.
200,000. Bwanangu, bwana 200,000 si tatizo.
Fanya mbio basi.
200,000 si tatizo. 200,000 mimi ninayo. Na nitakupa pesa yote taslimu.
Fanya chapu basi, wewe nifahamishe.
Lakini huyu jamaa twaweza kwenda tukamkabili?
Mimi jamaa gani anayenishinda sasa?
Eh?
Wewe jamaa, wewe tulia, tulia kwanza. Wewe jamaa gani mimi anayenishinda sasa nakwambia?
Sawa. Hayupo.
Mimi kitaa chote hichi nishazunguka pote, hamna hata jimba moja hapa anaizingua zingua.
Ni kweli.
Mpaka umekuja kwangu mimi kila kitu kimemaliza. Sijui umenielewa? Wewe kajue mbili hapo ile kila kitu mkasawazisha.
Ni kweli. Sasa mimi 200,000 takupa.
Aha.
Hilo si tatizo.
Siku gani tunafanya kazi?
Mimi nataka hata kama ni leo.
Huyo jamaa anaitwa nani?
Huyu jamaa aitwa Rohani.
Rohani, Ruhani, Rohani.
Rohani. Inale ni la Kihindi lakini yeye si Muhindi, ni mtovu adabu tu kama walivyowenziwe.
Ah.
Ehe.
Imeisha hiyo.
Je, kumwelezea mtu wake wa karibu yoyote, kaka yake?
Ila usijali shemeji, nitakwenda. Bora niende huko. Nitakwenda shemeji.
Basi fanya hivyo.
Haya.
Maana wajua familia hizi ukisema unakaa hivi hivi mwisho wa siku ukuta mwagombana mwachana.
Basi haya shemeji.
Na vitu vya kutatua na tu hivi.
Haya.
Haya sawa basi utanisalimia.
Haya, karibu tena.
Haya.
Sekafua.
Haya haya.
Haya.
Haya. Baadaye.
Usitake kukijua. Mimi ninakupa kazi, fanya kazi. Na kama kweli unataka kazi basi ifanye hii kazi.
Sio kwamba tena tunafanyia kazi alafu unakuja kuletea njegeka njegeka maneno mengi kama ulivyoniletea ngonjera. Sijui umenifahamu eh?
Mimi nakusikia.
Babu unafanya kazi namaliza kazi ile natafuta njia. Tena na wewe unaanza kutafuta njia, jioni tutaonana. Sio nakutafutia na kufanyia kazi alafu unaniletea maneno mengi, sijui oh mara hivi mara vile, hatuji kuelewana mwanangu. Tafuta njia.
Sawa? Sawa. Na jamaa yangu nakwambia. Ukiniletea mkono na kidole changu nafurahi zaidi.
Basi nimeshakwambia lakini babu. Sasa uje nizingue uone sasa babu, tutazinguana na kikofia chako hicho. Mimi nimeshakwambia nitamaliza kazi kila kitu, wewe tafuta safari. Jioni tutaonana.
Sitaki nitisha njoni chaga mimi meno.
Haya. Una maneno mengi wewe.
Mke wangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Utaona yanafanyika mengi, ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi, ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi. Ijumaa, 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 Ijumaa,